Tunafurahi sana kuendelea na ushirikiano wetu na Burundi kupitia mkataba mpya wa kibiashara wa miaka 5 kama ilivyosema, wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 3.3, sawa na karibia shilingi bilioni 8.3 za Kitanzania. Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano na Mkongo wa Burundi, Burundi Backbone System, umeunganishwa kupitia eneo la Kabanga mpakani mwa Tanzania na Burundi katika wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera na Manyovu upande wa Kigoma. Matokeo ya huduma za Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano yamepelekea serikali ya Burundi na wenzetu wa Burundi kupitia BBS kukubali kuongeza huduma hizo. Naamini mkataba mpya utaimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Tanzania na Burundi na utaboresha mawasiliano kati ya nchi hizi mbili. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali ya Burundi na BBS kwa kuendelea kutuamini na kutupa fursa ya kuwahudumieni. Kwa niaba ya wenzangu, tunawaahidi kuendelea kutoa huduma bora za Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano kwa lengo la kukuza maendeleo ya nchi yetu na kanda ya Afrika Mashariki. Ni kweli kabisa kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inapaswa kuwa na mipango na mikakati ya kuendeleza sekta ya mawasiliano ndani ya jumuiya, kujenga mifumo ya kidigitali itakayowezesha afya mtandao, elimu mtandao, biashara mtandao, kilimo mtandao, serikali mtandao na malipo kwa kutumia mifumo ya kidigitali ni muhimu sana kwa kurahisisha shughuli za maendeleo kwa wananchi wetu. Tunaamini Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano una uwezo mkubwa wa kuleta mabadiliko chanya katika nchi zetu kwa kuunganisha nchi hizi kwa njia ya mtandao wa mawasiliano wa kasi na wa kuaminika. Tunafungua fursa mpya za biashara, uwekezaji na ushirikiano katika nyanja mbalimbali. Na hii ni utekelezaji wa maono ya viongozi wetu, kwa maana ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Tanzania na Rais Ndayishimiye kwa upande wa Burundi. Najua iko changamoto wakati mwingine ya miundombinu hii kukatika. Tunaongeza uwezo wa TTCL wa kuwahudumieni. Ndio maana hapo umesikia Peter anasema ukipiga simu ndani ya masaa 24 unapata huduma. Tunataka tuboreshe zaidi, tuone namna ambavyo ndani tutaridhika na huduma, lakini na nje tutaendelea kuwahudumia majirani zetu. Na wako watu wanasema, lakini waziri, mbona mnakwenda nje? Tunakwenda nje kwanza kwa sababu majirani zetu wanahitaji huduma zetu, lakini kwa kuwahudumia wao tunaongeza uwezo wa ndani wa kuwahudumia wananchi, kwa sababu kwanza tunapata fedha za kigeni, tunaongeza mapato kwa shirika letu, na tukiongeza mapato maana yake tunaongeza uwezo wa shirika letu kuwahudumia wananchi wetu wa ndani. Kwa hiyo uamuzi wetu wa kuwaunganisha majirani zetu na kuwapa huduma una faida kwa nchi yetu, kwa maana ya fedha za kigeni, lakini pia kuongeza uwezo wa shirika kuendelea kutoa huduma ndani ya nchi yetu.